Yesu anaambiwa kijana amekufa.
Jesus is told, this young man is dead.
Halafu anafika anawaambia jamani,
Jesus is telling them, I get out of this place.
ondokeni. Kijana hakufa, amelala.
This young man is not dead. He is asleep.
Wakamcheka mno. Akawatoa wote nje, alafu akamshika mtoto akamwambia amka.
So he took all of them out and he got hold of the child and said, arise.
Kuna mambo umeyakubali kwenye maisha yako
There are things you have accepted in your life because your faith has gone down.
ni kwa sababu imani yako imeshambuliwa. Akamwangalia akasema, mtoto hajafa,
Jesus looked at the child and he told them that the child is not dead, he is asleep.
amelala. Naomba ujue, yamkini anayowaambia amelala ndo madaktari waliompima.
I want to know that the people he's talking to might be the medical doctors that tested.
Kwa hiyo wakimcheka wana kila sababu ya kumcheka, kwa sababu wana vidhibitisho vyote kwamba sisi ndo tumepima na sisi ndo tumedhibitisha ameshakufa.
So was found dead.
Tofauti ya mtu wa imani
The difference between the man of faith and other people who see, they see that one is dead, but Jesus see the child is asleep.
na watu wanaoona, wao wanaona kafa, lakini Yesu anaona amelala. Kuna mahali angalia biashara yako, usione inakufa, lazima ujue imelala tu, unaweza ukaiamsha tena.
In their place, look at your business. Don't look at it as it's dead. You must know it's only asleep. You can raise it up again.
Angalia ndoa yako, usione ndo unakufa, ona imelala.
Look at your marriage. Don't see it's dead. See it's asleep.
Wakati wa kuamka inakuja.
The time to close up is you understand?
Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Acha kuangalia hicho kitu kama kimekufa.
Don't look at things as if they are dead.
Angalia kampuni yako
Look at your company.
kama iliyolala tu, unahitaji kuiamsha.
It's like it's asleep. You are supposed to activate it.
Angalia ndoa yako kama iliyolala tu, wewe angalia kama iliyokufa haita.
Look at your marriage. It's like it's only asleep.
Yaani Yesu aliangalia mtazamo wa kufufua yamkini kwao ni mgumu kuliko mtazamo wa kuamsha.
And to them,
So walikuwa wanaamini kuamka ataamka, lakini kufufuka hawezi kufufuka.
so they believed in someone being, to wake up, but to be resurrected.
Akawaambia wote hapa tunaamini aliyelala ataamka.
People believe someone asleep can wake up.
Amelala, mwacheni ataamka tu.
Is asleep. Let him sleep. He'll wake up later. He's dead.
Amekufa, leteni jeneza jamani tukamzike.
Bring the casket. He'll wake up.
Hivi nani amepewa taarifa ya mtu aliyelala akashtuka? Hello.
Who is troubled by someone who's asleep?
Niko na mume wangu hapa amelala.
My husband here, my husband is asleep.
Alafu kaanza kicha, amelala.
So I start saying,
Sasa ngoja akupigia halo.
so when you receive a call, hello, if my husband is dead,
Niko na mume wangu hapa amekufa. Hey. Umesemaje?
that's not a matter there.
Acha utani basi.
What do you say? Please don't joke with me.
Amekufa.
He's dead.
Yesu akaangalia Kiswahili kizuri ni kipi
Jesus looked, what good language, what language was proper against their faith, which again is simple to explain.
ambacho kinakinzana na wanachokijua wao, lakini ambacho ni kirahisi kwenye akili zao. Akawaambia mtoto
He told them, the child is asleep.
amelala. Hey. Yaani sasa hapo ndo kichekesho.
That was really something to, they started to laugh at him.
Amelala.
Asleep.
Sisi ndo tumempima.
We tested the child.
Pengine ameshakaa masaa 12, ameshakuwa baridi.
Perhaps he has been dead for 12 hours.
Wewe unasema amelala.
And you say to us, the child is asleep.
Wakaona cha kumlipa Yesu ni kumcheka tu.
They paid him with a good laugh.
Wacha watu wakucheke wakati unaamini.
Let people laugh at you when you believe.
Lakini saa matokeo yatakapotokea
But the moment you have the results, they will respect you.
watakuheshimu. Unapoendelea kuona kama sitapata,
As you continue to feel like you are not going to receive it, I don't know if it's not going to be possible.
sijui kama itawezekana, kwa heri. You will never get it.
That is bye-bye. Hutapokea tena.
Utoke kuama kuona kufiwa
You get out from seeing to be diseased and to feel like something is only asleep and I'll wake it up.
mpaka kuona kimelala tu na nitaamsha. Unanisikia?
You hear this? Sleep.
Wewe mtumishi, huduma haijafa, imelala.
Minister. The ministry is not dead. It's only asleep.
Ndoa haijafa, imelala.
Marriage is not dead. It's only asleep.
Gari halijafa,
Your car is not dead. It's only asleep.
limelala tu. Masomo hayajafa, yamelala tu.
Your studies are not dead. They are only asleep.
So ukishajua kuanzia hapo
So when you know it from that perspective, they will wake up.
wataamka. Mungu atakupa wazo kesho,
God will show you tomorrow.
atakupa maono kesho.
God will give you vision tomorrow.
Ukiamka namna hii kila mtu anasema aisee, sampuli hii ndio tulikuwa tuna huyu huyu huyu.
When you wake up in the morning, everyone will be surprised. Saying, this is what we wanted.
Mtoto hajafa, amelala.
The child is not dead, but asleep.
Wakamcheka sana.
They laughed at him, and he got in And got hold of the child.
Alafu akaingia ndani akamshika mkono Tunatofautiana mtazamo tu.
We differ in our perspectives.
Wakati unaona kafa,
When you see someone is dead, Jesus sees is asleep.
Yesu anaona amelala. Mimi natangaza kila hali unaona imekufa,
I announce every situation that is dead, I'm telling you, it's not dead.
nakwambia haijafa, imelala tu.
It's only asleep.
Imelala tu.
Only asleep.
Na utajua imelala tu ukitoka hapa.
And you know it's asleep when you get out of this place.